I have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Exactly.
Wakati DNA alikuwa anatamba na Banjuka. Hebu nielezee what
Hey, that was 07?
07.
Yeah, nilikuwa nimefanya KCSE that year.
Yeah.
Yeah, tulikuwa Sunshine tukamaliza. So mi nilikuwa natafuta tu studio tudogo tudogo na three of my friends tulikuwa tunajiita S4C, tulikuwa tunafanya gospel. Hey, tulikuwa tumeona kaa we'll take over the world. Yes.
Ulikuwa ukitajua DNA those days, kitu gani ulikuwa na
Hey, jina kubwa bana. DNA baba yao.
You see mzazi, yeah, not in the country, bro, wacha ni turudi nyuma kidogo.
The biggest song in the country. Yeah. Hey, okay, let me yeah.
Si country, East and Central Africa.
Yeah.
Na mpaka wa leo, wacha niharibu.
Of all time. Eh.
Sawa.
Haribu.
Kwa historia ya Kenya, who is the biggest, most important artist? Msanii mwenye amefunika kona kona, watoto wazee, wamesoma hawajasoma, wana hela hawana. Nani? Tell me one. Isipokuwa ule jamaa nakuangalia sai, tell me one. I appreciate waliokuja mbele zetu. Akina baba zetu, I appreciate them. Akina Daudi Kabaka, nani hizo enzi za kurudi nyuma, kina Kelly Brown, kina Polydor in Kenya, kukifanywa LPs, wote na waheshimu.
Aha.
Ukiangalia wasanii wote, mtu anaongelea watu wa dini ama watu wa umri fulani ama group fulani. Mtu amefunika kona kona, only one, 3 times.
Nani? Mtaje. Mtaje tu.
Ha! DNA Mr. Dreams is the biggest and most important artist in the history of Kenya, na naongea kwa humility yote.
Mwenyewe. Boom!
All praise to God
Sasa mtu critics watasema who proved it? Who?
who proved it. You see, we don't need to go far. Tukianza mguu hapa, tufike town, tusimamishe mtu yoyote, to take any 100 songs, take any 3 songs, wacheze ombe ni nani, ni ngoma ya nani, hivyo. There is no chance kuna Mkenya anaishi ama mtu wa East Africa mwenye anapumua oxygen ya Mungu, mwenye ajui Banjuka, ajui Fimbo Chapa, ajui maswali ya polisi.
Aha.
Hakuna. It is impossible.
That's actually pretty true.
It is impossible. Hata mtoto amezaliwa last year anajua Banjuka.
Eh.
Yaani ni noma hivyo.
Ah, kuna time ulikuwa Masaini, alafu you were stopped by a Masai fulani, alafu
This like hii ni kitu ya ukweli. Ubaya sasa watu wanachukuliaga ukweli kama kiburi. Si kiburi, mimi I'm a chilled out guy. Lakini ukweli wa mambo ni hivyo. Everybody else ameongea na kikundi fulani cha Wakenya. Mimi nimeongea na wote mara moja, mara mbili, mara tatu, na sasa inaenda mara nne na mara tano.
Okay. Sasa hebu tuambie msanii gani ambaye wewe mwenyewe sasa hivi una appreciate effort yake?
You mean new ama new or you?
Currently. Yeah, the current. Yani sasa hivi mtu ambaye pia amekata cross, pia amepiga, amesumbua. Na sasa hivi hata wewe mwenyewe pia unamsikiza unasema huyo hapa anasumbua Kenya.
Well, kwa dakika hii I think the names are obvious. Kuna Khaligraph, kuna Otile, kuna Naiboi, kuna Fena.
From yourself. Nani ambaye wewe binafsi unasema ai huyu hapa
Anatesa. I want to start with the, nataka kuanza na wale wapya kabisa.
unamfeel?
Zingine najua mwezi cheza kwa radio because ziko njia fulani, but kiukweli hawa sasa wanajitahidi. Hawa sasa wametoa ngoma inaitwa Mlambez, akina Miracle Boy wameiva, according to me wameiva sana.
Aha. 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 Aha.
Ethic wameiva sana.
Aha.
Ochungulo Family wameiva sana.
Aha.
There's a guy anaitwa Jivu. Sijui kama anajulikana ama ni wajuzi ama ni wajana, ameiva mbaya.
Aha.
Those are all new, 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 new kabisa.
Okay.
Watu wapya kabisa.
Tupige hatua moja tena kidogo kwa wale.
Ya wase wana rank saa hii.
Ehe.
Hizo jina nimetaja. Okay, first salute to Bwana Nameless for longevity. Yes, siwezi ongea karibu naye sana. Huo ni mzito man.
Aha. Aha.
Tunamheshimu sana. Same with Jua Kali, longevity, lakini kutesa dakika hii it has to be nani na kill saa hii? Do I have to choose one? Nitasema
Yes, just one.
hey, mazo tafanya niko sana marafiki bro.
Sio kosana. It's like unakutana nayo ngoma kwa gari, kwa matri, unakutana na mtu ametajwa.
Man. Ule mse ako kila mahali, upende usipende. Lazima niseme Khaligraph. Kwa sababu pia ameleta style ya mziki yenye haikuwa na akaipiga mpaka wase wakakubali.
Khaligraph Jones. Okay.
Trap wase walikuwa wanasema ni ngoma ya majuu. Kali amefanyika kwa ngoma ya hapa, ametoa ngoma na Nameless na akakill.
Ni shida.
You must respect this guy.
All right.